Baada ya kuidhinishwa kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2021-2022 na bunge la kaunti ya Kakamega miezi chache iliyopita, mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kaunti ya Kakamega Willis Opuka aliweka wazi sekta ya afya angaa iliweza kupata mgao wa juu ukilinganisha na sekta zingine katika bajeti hiyo kwa asilimia 30.
This is the last budget which is going to be implemented by this government. Health has actually taken the bulk of the money. 30% of development budget has gone to health because obvious the reasons which are known. This is a COVID-19 virus time, and most of the money has actually been factored in the health sector.
Licha ya kuidhinisha kwa asilimia kubwa ya mgao katika sekta hiyo, wafanyikazi katika sekta ya afya kaunti ya Kakamega wanashughulikiwa ipasavyo ama la? Zi hapa sauti za baadhi ya wahudumu wa afya kaunti ya Kakamega.
Kaunti ikuje ituongeleshe, at least ituarifu kama watatulipa mshahara zetu ya 6 months or no. Kama hawatatulipa, we shall go on with our strike.
Tumedhalilishwa kimshahara, manake ni wengi ambao tumeweza kufanya kazi zaidi ya miezi 6, lakini hatujapata malipo. Hatujui tutafanya nini, manake kila kukicha tukiamka hapa tutafanya kazi, lakini hatuoni mshahara.
Asubuhi unarauka hapa kupanguza, na ili hali ukirudi nyumbani huna chochote. Umetoka nyumbani unarudi unakuja hapa utafanya kazi na utafanya kazi njaa, sababu hauna pesa ya kununua chakula.
Ninahuzunika sana kufanya kazi miezi 6 yote bila malipo, kwa sababu nafanya kazi nyingi, nashika madamu za watu, napangusa magochi, natoa kila uchafu wa wanadamu wote, kwa sababu mimi niko outpatient, naambia watu ninafanya kazi.
Mimi naomba tu mkubwa wetu wa health tuangalie sisi juu tunaangamia sana.
Naomba ya kwamba gavana wetu Oparanya maneno haya ikaweze kufikia baba.
Wakazi wa kaunti ya Kakamega nao wamekuwa na yepi ya kuzungumza baada ya kufanya mahojiano nao kuhusiana na suala la afya katika hospitali za kaunti ya Kakamega.
So what is this thing we are being told here that kits have not come? Where have they been stored? Are they in an office here in hospital, or are they in an office of some CS or even in the governor's house?
It's a pandemic, and it is something we need to take care of ourselves. We are not test kits because we are risking other people's lives.
Why can't they be dispensing kits weekly so that when we come like this, we are attended to and we go? Hata wenye hawana wanaambukizana. Tunaambukizana. Sometimes it spreads from hospital. Look now, like somebody who was confirmed positive. Anaonekana au ameenda isolation, hajaenda. Anatoka hapa saa hii ameambiwa arudi nyumbani. Na aliambiwa kuja down. And this is a government hospital. Unatakana ukikuja ukirekodi hapa, "I have come for testing." Wanakupitisha haraka. I looked when I did my first test, I did it at Lancet because nilikuwa nimeshindwa na hizi. You want to test ujue hali yako, you are feeling bad. They deal with you within 15 minutes, you are out of that chamber.
Ukiangalia hii Makunga Rural Health Demonstration Center unapata iko kiwango moja na ile hospitali ya Bukura, lakini ukienda kule utapata manurses wako wengi wa kutoshea, madaktari wako kule, lakini ukikuja hapa unapata wale nurses ambao wako, wale wahuduma ambao wako ni wachache.
Na je, Wizara ya Afya kaunti ya Kakamega imewekeza katika kuajiri wahudumu wa afya wa kutosha katika hospitali za level 2, 3 na 4? Yu hapa mmoja wa maafisa wa kliniki katika mojawapo ya hospitali za kaunti ya Kakamega.
Makunga ni hospitali ambayo ina catchment population ya over 20,000 na idadi ya wahudumu wa afya ambao tuko nao ni chache mno sana, na wagonjwa wamekuwa wengi, so inasafanya huduma ambazo mgonjwa anapata si zile huduma ambazo ni kamilifu. Ombi letu kwa serikali ya kaunti ni kuwa waangalie catchment population, wajue ni wagonjwa ngapi wanakuja hapa, na waandike wahudumu wa afya wakiwemo manesi, afisa wa kliniki, clinicians, lab, ndiposa hospitali iweze kupatiana huduma kwa mwananchi kwa masaa 24 kwa siku.
Na je, baada ya fedha za kupambana na makali ya COVID-19 kutumwa katika serikali za kaunti, ni yapi yalijiri miongoni mwa wawakilishi wadi kwenye mabunge wakati wa kuidhinisha bajeti hiyo?
Kulingana na mwelekezi wa kutoka kwa national government walivyotupatia zile fedha, the grant ambayo ilikuwa ni karibu shilingi milioni 262, na pia kama bunge la Kakamega tuliweza kutenga zaidi ya shilingi milioni 105 kuongezea hapo. Pia kwa kuwa na donors wengine ambazo wakaleta fedha zote, tukiangalia kwa pamoja ni zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zilipeanwa. Na kama wakilishi wa ward na bunge la Kakamega, ni vyema tuweze kufuatilia kujua pesa hizi zimetumika namna gani. So Siku ya Jumatano tutaweza kuwa na kukutana na mawaziri watupatie mwanga zaidi, na baada ya hapo hivyo tutakuwa na nafasi pia kwenda kwa field, tutembelee zile isolation center ambazo tulikuwa na moja kule Mumias, mpaka Kakamega na kule Likuyani, tuone kwamba indeed hizi pesa zitatumika kwa jinsi vile zilikuwa zimekusudiwa.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imetumiaje pesa za Wizara ya Afya? Enoch Kibunguchy na Malulu Injendi ni mbunge wa Likuyani na mbunge wa Malava mtawalia.
Pesa za Kakamega za county over 300 million yenye ilitoka kwa national government na ingine yenye ilitoka ilikuwa walipigia kura kwa assembly ya Kakamega. Hizo pesa ziko wapi? Pale nyuma kidogo tuliambiwa na gavana kwamba oh, ananunua mashamba ya kuweka makaburi. So mimi nataka hao watu wote, they should all be held accountable. The national level, Ministry ya Health na watu ya cancer should be held accountable, and at the county level, Minister wa Health at the county level na governor.
Na watu wa Malawi wananiuliza, hii pesa ya COVID ile iliingia Kakamega County, mbona gavana hakununua madawa akaenda kununua shamba ya makaburi?
Na baada ya mazungumzo naye waziri wa afya kaunti ya Kakamega Daktari Collins Matemba, ni yepi aliyesema kuhusiana na suala la mgao wa fedha pamoja na gharama ya juu ya matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega, namna na jinsi imekuwa ikiangaziwa na wakazi wa kaunti ya Kakamega?
The 30% is inclusive of workers' pay for the healthcare workers, because this is absolutely what the ministry and therefore my budget. The current budget takes up 715,287,100. The current involves things like includes other operations like training, meetings, vehicle maintenance, other commodities. Hiyo pesa haitoshi. If it were that all that money goes towards the purchase of farms and non-farms, that will suffice to be adequate to take the care of all the needs of patients in Kakamega County. But that's not the reality. When you hear about 30%, even there is a very high proportion of that money which goes towards workers' salary. 2020, 2021, what has been allocated for page of that budget is only 915 million. It goes for other things like training, vehicle maintenance, fuel. What actually goes into the purchase of drugs is not enough. And if we are to be adequately financed so that we have enough to cater for all that we require, then we may even take as much as 50% of the total budget, which is not possible for other sectors that require the same same money. Now, we want to encourage facilities to generate more based on their, so that they can get more money, which will be used to improve the quality of care and then expand services to wananchi. That is the only way we can go. Level 4 have some charges, but the charges are normally subsidized, so they are lower. But the moment you are now referred by level 4 to level 5 to pay some substantial amount, because that is a referral facility. It's just the same way if now our level 5 refers you to level 6, like Moi Teaching Referral, you will not even pay much higher. So that is why TGH is fairly high in terms of cost when it comes to treatment. We are that's why we are equipping level 4 so that we only serious cases at level 5. Otherwise, we expect most ailments are dealt with at level 2 and 3.
Je, serikali ya kaunti ya Kakamega imejipanga vilivyo kukabiliana na virusi vya korona kwa kuwafikia watu kwa hamasisho na vifaa vya matumizi? Shukurani za dhati kwa waliofanikisha makala haya.